Baadhi ya wagombeaji wa kike humu nchini wametoa wito kwa serikali na vyama vya kisiasa kuimarisha usalama wao wakati huu wa kampeni. Akiongea na waandishi wa habari, mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa kwa tiketi ya UDA, Wakili Fatuma Barayani, muda mchache tu baada ya kuidhinishwa na kupewa cheti cha kuwania na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Hii ni baada ya kuhofia kukosa usalama kwa wagombeaji wa kike humu nchini wakiwa wanashindana na wanaume.
Napenda kutoa pendekezo na maombi katika vyama vyote na serikali kwamba especially for the women candidates it is really important kwamba tupatiwe security wakati wa hichi kipindi cha siasa. Tunakuwa na changamoto nyingi za security kwa sababu unapata ya kwamba kuna viti vingine, baadhi ya viti hata vya wale wabunge wengine wanashindana na wawaniaji wa jinsia nyingine. Kwa hivyo inakuwa ni pendekezo kwamba kuwe na security kwa upande wa wanawake, na vile vile sisi tunasema kwamba kama wanawake tufanye siasa ya amani. We are advocating for peaceful elections and peaceful campaigns.
Bi Fatuma pia ameendelea na kusema kuwa kama wakili yuko tayari kutetea matatizo ya ardhi Pwani baada ya kuona matatizo hayo ni donda sugu ukanda huu, huku akisisitiza kurudisha bandari ya Mombasa kwa kuwa ni tegemeo kubwa kwa wakazi wa Pwani.
Na mimi niko tayari kama women rep candidate kuleta mageuzi halisi. Tunataka kubadilisha uchumi wa mama zetu, vijana wenzetu. Tunataka kukomesha kupotezwa kwa vijana wenzangu. Tunataka kusaidia wale wajane wapate haki zao. Tunataka kurudisha bandari yetu kwa sababu bandari yetu ndio chakula chetu, ndio masomo ya watoto wetu na ndio hadhi ya mkazi yoyote wa pwani.
Aidha, ametoa wito kwa wanasiasa wote kufanya siasa za amani na kupongeza IEBC kwa kazi wanayoifanya.
Ningependa kupongeza IEBC kwa kazi nzuri wanayoifanya na nawatakia pia kila laheri wale candidates wenzangu. Siasa ni siasa ya amani, siasa si chuki, na pamoja tusonge mbele.
Kwengineko, mwaniaji wa kiti cha wakilishi wa wanawake Mombasa kwa tiketi ya Jubilee Amina Abdalla ameahidi wandani wake kuwa hatakubali kurudi nyuma na kuunga mkono yeyote na kusisitiza kuwa yuko tayari kupambana na wapinzani wake kisiasa. Ameyasema haya muda mchache tu baada ya kupewa cheti na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini na kuidhinishwa kuwania kiti hicho kwa tikiti ya Jubilee.
Tunaambia wale wapinzani wetu tutawaface bila ya wasiwasi wowote, na safari hii hatutawaachia. Na tutakuwa macho kuhakikisha tunalinda kura zetu, na tutafika kwa debe na hatuta step down. Huu mchezo wa ku step down hatutaweza, na kama ni ku step down, wa step down wao, but not Jubilee.
Ameendelea na kusema kuwa haamini kura za maoni na badala yake chama cha Jubilee kiko imara na kina wagombeaji wengi wa nyadhifa tofauti tofauti humu nchini.
Na tunasema kwamba kwa sababu kuna haya maneno ya kwamba ati kutakuwa na zoning, ya kwamba wewe una umaarufu wewe hauna, ati opinion poll imesema. Tunasema opinion poll ni mwananchi chini, na tutafika kwa debe. Na hii ndio message nataka iende, ya kwamba sisi tuko tayari na hatuko tayari na kitu kinaitwa zoning. Kwa hivyo tunawaambia hatutabebwa. Safari hii tumejipanga, tutakutana pale debeni.
Upande wake mwenyekiti wa chama cha Jubilee kaunti ya Mombasa na mwaniaji wa kiti cha useneta Mombasa Bi Hazel Katana amesisitiza kuwa kama Jubilee Mombasa wamejipanga na siasa na wako imara kwenye uchaguzi ujao.
Sisi kama Jubilee mara nyingi tumeambiwa chama hakuna chama, lakini umejionea hawa walio hapa wote kuna wagombea. Tumeweka wagombea upande wa wabunge, upande wa MCAs, na mimi mwenyewe kama Hazel Katana pia nasimama kama senator katika hii kaunti ya Mombasa. Sisi tunasema Jubilee tuko imara, tunaambia wenzetu kule nje kuwa kushinda ni ushindi ni wa Jubilee. Maana six piece sisi hatujiamini kuna six piece, na kama nilivyosema juzi, sisi kweli ni Azimio, lakini tuko na candidates wetu ambao wanasimama katika viti mbalimbali hapa Mombasa County.
Hii ni baada ya kushuhudiwa vuta ni kuvute baina ya maafisa wa usalama na wagombeaji waliokuwa wameandamana na wafuasi wao. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kutangaza rasmi kuanza kwa siasa za uchaguzi ujao Agosti 9.
Ikiwa wawaniaji wana hadi siku ya Jumapili kujiwasilisha kwa IEBC ili kuidhinishwa kuwania au kukaziwa. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Salma binti Athmani.